A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake muumba wa mbingu na ardhi zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifu akisema, warafa'na laka dhikiraka. Ya salam. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa tihabu zaida, yani appendix au kidole tumbo. Kwa nini tunasema katika hali za namna hiyo ikhwani? Tunasema kwanza tulitambue tatizo namna lilivyo. Tunasema appendix, appendix au tihabu zaida au kidole tumbo ni mashambulizi au maradhi yanayotokana na kuugua kwa kidole tumbo. Kidole tumbo ni eneo ambalo linapatikana kwenye utumbo mkubwa wa binadamu upande wa kulia kwa chini. Hivyo ndivyo kunakopatikana hiyo appendix au tihabu zaida au kidole tumbo. Kidole tumbo au appendix ni ugonjwa ambao ni hatari sana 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 na unahitaji matibabu kwa haraka sana kabla mtu hajapoteza maisha. Yani mtu asichukulie kwamba tatizo hili ni tatizo la kawaida tu, bali atambue kwamba tatizo hili ni tatizo zito sana. Kama ikutokelezea, tumwombe Mwenyezi Mungu upate tiba yake na upone kwa idhini yake Rahmani, kwa sababu linaweza likakatisha maisha yako. Na ndio maana moja ya tiba zake ni kama hii tulionayo, inaitwa appendix. Naambie tu Shekh Khamis Suleymani, na mimi nasumbuliwa na hilo tatizo la appendix, basi mimi nitakupatia kidole tumbo, tutaenda kulimaliza shida yake insha Allah. Tunasema sisi tunatibia na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiye anayeponyesha. Ikhwan, ndugu zangu, al-asbab, sababu, al-asbab, sababu za mtu kupatwa na tihabu zaida, sababu za mtu kupatwa na appendix, sababu za mtu kupatwa na kidole tumbo. Tunasema min al-murajjah an yakuna sababa tihabu dudiya insidadan fi bitanati zaida dudiya yuadi ila al-adawi. Asema katika moja ya marajihi ya shida hii ni kuwa sababu ya maumivu ya dudia ya hiyo ya appendix, insidada fi bitanati zaida edudia, ni kwa sababu kunakuwa kumeziba katika utumbo wa appendix yenyewe, yuadi ila aladawi, kitendo hicho kitapelekea kwenda kuzalisha bakteria ndani ya utumbo huo. Tatakatharu albakteria bisura, na hapo bakteria huenda kuzaliana kwa wingi sana mtu anapokuwa ameshaanza kupatwa na tatizo hili la kidole tumbo. Mimma yuadhi ila tihabi zaida dudiya wa tawarrumiha wa imtilaiha bisadid. Na hapo sasa wanawazuoni wanasema kitendo hicho cha kuzalika kwa bakteria kuwa wengi katika utumbo wako, Yuadi ila tihabi zaida edudia, itapelekea sasa maumivu makali ya hiyo appendix, watawarumiha, na tawarumu zake kuvimba, wa imtilaiha, na kujaa kwake, utaona kwamba kunaanza kujaa katika hali ya namna hiyo. Lakini imtilai yenyewe ni imtilai sadidi, kwamba kutenda kujaa usaha. Sasa usaha ukishajazana hapo, maanake ni kitu kilichokwisha oza, kimeoza, kimezalisha wadudu wadudu, mara usaha. Unajikuta mwanadamu upo hai, lakini baadhi ya kiungo chako kimeoza na kinatoa usaha. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe afya njema. Na kwa wale ambao walikushapatwa na maradhi kama haya, kwa idhini yake Rahmani, wanapotumia dawa kama hizi tunazozielekeza, basi inshallah iwe ni sababu kwao kwenda kupona, kwa sababu mponyeshaji ni nani? Ni muumba wa mbingu na ardhi. Wala hii dawa si dawa ya kuponyesha kidole tumbo, bali hii dawa ni dawa ya kutibia kidole tumbo, na inatibu kweli, wallahi nakwambia inatibu kweli. Isipokuwa sasa mponyeshaji tumwachie sasa Mwenyezi Mungu, yaani tusijivishe madaraka ya kutibia na kuponyesha hapo hapo, bali vitu hivi viwili vitenganishwe. Yani kutibia kupo kwetu sisi, tutatibia, lakini kuponyesha ni kwake yeye muumba wa mbingu na ardhi, ndiye mponyeshaji. Na ukitaka kuliamini hilo, angalia hata mahospitalini huko, sawa, kuna madaktari bingwa, kuna vifaa vya kila aina, kuna vipimo vya kila aina, kuna madawa ya kila aina, na bado mgonjwa anawafia mikononi. Na kuna kitu kinaitwa monchwari, anachukuliwa anapelekwa pale monchwari. Kwa nini kafa? Na wakati vyote hivyo vipo, bali unajua ya kwamba kumbe dawa sio kuponyesha, sawa, bali mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu. Wale walimtibia kwa tiba zao, kwa dawa zao, lakini kwa sababu jambo la kuponyesha ni la Mungu, Mungu hakupenda, basi yule akawa amekufa na wakamweka katika monchwari. Hiyo iko katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo na sisi tunasema wallahi, hii itakutibia vizuri tatizo la appendectomy. Lakini yote kwa yote, sisi watu wa imani tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndiye ataenda kufanya suluhisho la kukuponyesha wewe kwa idhini yake Rahmani. Hivyo basi inaenda kupelekea uzalishaji wa nini? Wa usaha. Asema idh lam tatimmu almualijatahu ala alfawra. Mwanazuoni anasema kama haikutokelezea mgonjwa huyu akatibiwa kwa haraka, basi yumkinu an tanfajira zaidata dudia, kitendo hicho kitapelekea usaha kuendelea kujazana mpaka unakuwa unamwagikia kwenye viungo vingine ambavyo vilikuwa bado havistahiki kupatwa na hiyo hali, maana yake navyo vitapatwa na hiyo hali. Hivyo basi husababisha haya yafuatayo. Sasa ikishatokelezea hivyo husababisha haya yafuatayo. Moja, minyoo kuingia ndani ya kidole tumbo, itafanya hivyo. Na minyoo ikishaingia ndani ya kidole tumbo, kumbuka hilo ni tatizo jingine jipya sasa tena linaenda kutokelezea. Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini pia ikitokea hivyo, basi kuna kitu kitakachotokea, tunasema vitu vya nje ya mwili kunasa kama vile mchanga na vinginevyo vitanasa kwa urahisi zaidi. Lakini pia kinyesi kujaa na kuingia hapo, yani kinyesi kuingia katika kidole tumbo si mahala pake wala sio automatically yake, lakini inapokuwa imeshatokelezea hiyo hali kwa mgonjwa, imeshakuwa hali nzito namna hiyo, maana yake kinyesi kitakuwa kinajipenyeza na kuingia kule. Sasa kitakapoingia kule, kumbuka kule kumeshaoza, kumbuka kule kumeshakuwa kutengeneza usaha, kumbuka kule kumeshatengeneza bakteria, kumbuka kule mpaka minyoo imeshaingia, alafu na kinyesi tena kikaenda kuingia kule, kinaenda kunogesha zaidi na zaidi maradhi kwa mgonjwa. Mungu atulinde, Mungu atustiri. Lakini kitu kingine kitakachoenda kutokelezea ni kuvimba kwa tezi za utumbo, zitaenda kuvimba. Hiyo ndio maana tukasema kama mgonjwa hakutibiwa kwa haraka inaweza ikaja kumsababishia umauti. Ikhwan, ndugu zangu, al-a'rab, dalili za kumjua mtu anayesumbuliwa na nini, na appendix au kidole tumbo au tunaita tihabu zaida.
Asema min almumkin an tashmula alamati iltihabi zaidati dudhiya wa aradhihi ma yali. Yapo mambo ambayo yanaweza yakapelekea kukutambulisha wewe ya kwamba unasumbuliwa na tatizo hilo la kidole tumbo. Ama dalili ya kwanza, shuuru bi alami mufajaa yabdau fi janibi alayman biguzui sufuli min albatni, kwamba mgonjwa ataanza kuwa anapata dalili zifuatazo: kuhisi maumivu makali tena ya haraka haraka, yanajitokeza haraka haraka, yabdau fi janibil ayman, yatakayoanzia upande wa kuliani kwake huyo mgonjwa huku, bijuzu isufulia min albatni, kwa eneo la chini la utumbo wake huku ataanza kuwa anasikia maumivu, jamani, mimi tumbo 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 tumbo, katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya pili ya kutambulisha kwamba appendix kwako inakusumbua, tunasema ni shuuru bi alami mufajaan haula surra wa ghaliban ma yantaqil ila mintaqati sufliya al-aymani min al-batni. Mgonjwa huyu wa appendix atakuwa na dalili hii ifuatayo kwamba atakuwa anapata maumivu makali maeneo haya ya kitovu chake, ya kitovu hapa atakuwa anapata maumivu makali, anashuka karibu na kinena na kwenda upande wa kuliani huku. Huyu mgonjwa atakuwa anahisi kitu cha namna hiyo. Mungu atulinde, Mungu atunusuru, na ili kutulinda na kutunusuru lazima tupate dawa. Bwana Mtume anatuambia tadawau ibadullah, anasema tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Katika hali ya namna hiyo, dawa hii appendix tunayo na itaweza kusaidia insha Allah. Ama dalili nyingine ya kumjua mtu mwenye tatizo la appendix tunasema shuuru bi alami yatafaqam inda suali au shay'in au qiyami biharakati mufajaa. Nasema mtu huyu atakuwa anapata maumivu makali wakati wa kusimama, wakati wa kukaa, wa kuinama, wa kupenga kamasi, hata kupiga chafya, akipiga chafya vitu vya namna hiyo. Hiyo inaweza ikamtokea mtu mwenye tatizo la appendix. Lakini dalili nyingine wanazuoni wanasema ghithiani walqai. Dalili hii ni ya kutapika na kichefuchefu, inaweza ikamkuta mtu mwenye tatizo la appendix. Hiyo ni dalili yake. Ama dalili ya mtu mwenye appendix, kidole tumbo, atakuwa na dalili hii ifuatayo. Tunasema fuqdanu shihia, atakuwa anakosa hamu ya chakula katika hali hizo. Ama dalili nyingine ya mtu mwenye tatizo la appendix tunasema isabati bihuma munkhafidati daraja wallati kad tatafaqam khilala tatawur almard. Anasema mtu huyu atakuwa anapatwa na homa za hapa na pale ambazo si homa kali, bali ni homa ambazo ni hafifa, yani munkhafidatu daraja, yani joto lake la kawaida tu katika hali ya namna hiyo, ambayo itakuwa inapelekea hiyo kuzidisha kuchochea kuzidisha maradhi yale yazidi kusonga mbele. Ama dalili nyingine ya mtu mwenye appendix tunasema al-ishala au imsaki, atakuwa na tatizo la kukosa haja kubwa, yani amefungika haja kubwa, au atakuwa na tatizo la kuharisha. Hiyo ni tatizo la dalili ya appendix. Ama dalili nyingine ya appendix, kidole tumbo, tunasema intifakhul batn, yani mtu mwenye appendix, mwenye kidole tumbo, mwenye tihabu zaida atakuwa na kuvimbewa, tumbo lina kuvembewa, yani hiyo hali itakuwa inamkuta. Lakini yani kuvimba, kuvembewa katika hali za namna hiyo. Ama dalili muhimu zaidi pia nazo zinaweza kujitokeza ni kama hizi zifuatazo. Tunasema mgonjwa ukimkandamiza tumbo lake upande wake wa kushoto, yani huku kushoto ukiwa unambonyeza namna hii kwa chini, maumivu yanahamia upande wa tumbo, upande wa kulia kwa chini. Yani unambonyeza huku kushoto, lakini yeye maumivu anasikia huku. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine tunasema mgonjwa utamkuta kalala huku kakunja miguu au mguu wake wa kulia akiunyoosha kwa kuwa anasikia maumivu. Yani mguu wa kulia huu anakuwa ameukunja kwa maana Akiukunja hili paja litakuja hapa tumboni, yani kama kupata ule unafuu wake. Kwa hiyo hata kama akilala atalala amejikunja hivi ili kupata ule unafuu, kwa sababu akijifinyia anaona kama ndo kupunguza maumivu, lakini yote hiyo ni kuhangaika. Wanasema mfamaji haishi kutapatapa katika hali ya namna hiyo. Yote haya ni mambo ambayo yanatibia tatizo hili. Inshallah mimi nikukaribishe sasa, nikukaribishe kwa idhini yake Rahmani uweze kupata dawa yetu hii inaitwa Appendix. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, na wewe uliko mkoani niambie ni mkoa gani, wilaya gani, tutakufikishia. Ama wewe ambao uko nje ya Tanzania yetu hii, na katika Afrika hii, Amerika, Asia na kwingineko duniani, tutaweza kutibia na shida hii ikakuondoka kwa idhini yake Muumba wa mbingu na ardhi inshallah. Nimalizie tu kwamba Shekh Khamisi Suleymani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu tunaombea watu dua. Una matatizo ya aina mbalimbali, una dhiki za aina mbalimbali, una mitihani ya aina mbalimbali, una nuksi za aina mbalimbali, una vifungo umefungika hata kuonekana tena huonekani, una giza limekuandama, minyororo ya kishetani ya kichawi imetawala katika maisha yako. Njoo tukulilie, njoo tumnong'oneze Mwenyezi Mungu, njoo tumbembeleze Mwenyezi Mungu kwa ndimi zetu kukusemea kwako wewe, naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali. Ikhwani, wakati mwingine ndimi za watu zikusemee, si tu ubaki ukijisemea wewe peke yako. Jisemee, sababu hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza jambo la ndimi ya mtu au mdomo wa mtu au mate ya mtu. Anasema turbatu ardina biriqati ba'dina tushfi saqimuna biidhni rabbina. Anasema udongo wa ardhi yetu kwa mate ya mmoja wetu itaponya maradhi yetu kwa idhini ya Mola wetu. Unaona maneno hayo? Kumbe mate ya mmoja wetu yanaweza yakaponya maradhi yetu kwa idhini ya nani? Ya Mola wetu. Basi njoo, sisi hatuji kutemea mate, bali kusema tu ndimi zetu zikanena kwa Mwenyezi Mungu kwako ni kheri kubwa. Pengine Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya wewe kupokelewa yale ambayo unaona kwako ni kero, ni tatizo, ni maradhi, au yale ambayo unaona kwako yakifanyika yatakuwa ni kheri kwako insha Allah. Basi niseme hapo chini ya video yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri linapowekwa hapa tutakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa yake inshallah. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.